Wenyekiti wenza wa kamati ya BBI Junet Mohamed na Dennis Waweru wamesema kuwa licha ya kuheshimu mahakama hawakubaliani na uamuzi uliosimamisha marekebisho ya katiba kupitia BBI. Kamati hiyo pia imesema kuwa itaendelea na mchakato huo. Wakati huo huo, maafisa wa polisi mjini Kabarnet waliwatawanya watu waliokongamana kusherehekea uamuzi huo. Stephen Letoo anasimulia.
Baada ya kunyeshewa na mvua ya mahakama, kamati ya BBI pamoja na viongozi wa bunge la kitaifa walijitokeza kimasomaso na kushikilia kwamba BBI haitasombwa na mafuriko.
They made very personalized attacks against the person and the office of the president. This was a very deliberate design to plunge the country into a constitutional crisis and chaos through judicial activism.
Kulingana na washirikishi wa kamati ya BBI inayoongozwa na kiranja wa wachache bungeni Junet Mohamed na aliyekuwa mbunge Dennis Waweru, uamuzi wa mahakama ulimzuia tu Rais Kenyatta kuendeleza mchakato huo wala sio kamati hiyo.
The judges stopped the president, who is not a promoter of the bill. On our part, we assure Kenyans that we shall continue to promote the Constitutional Amendment Bill until it is ratified by Kenyans.
Kamati hiyo imeanza kuandaa kikosi cha mawakili watakaofika mahakamani wiki ijayo, kwani kulingana na wao maji yaliyomwagika bado yanaweza kuzoleka. Hata hivyo, naibu rais William Ruto amewataka Wakenya kushikilia na kutetea vitengo vinavyokuza demokrasia na katiba ya Kenya. Kupitia mtandao wa kijamii, Ruto akiongeza kuwa huu ni wakati wa kuwachanja Wakenya dhidi ya virusi vya COVID-19, ufufuzi wa uchumi na umoja wa Wakenya. Kinara wa ANC Musalia Mudavadi naye akitaka uamuzi wa mahakama kuangaliwa kwa kina.
Tukiwa na koti, we must always remember there is public interest. Hata tu wakitoa uamuzi, ni lazima watoe wakifikiria mambo ya public interest.
Haya ni huku shamra shamra zikinoga katika kaunti ya Baringo baada ya uamuzi wa mahakama zikizimwa. Bunge la Baringo ndilo lililokuwa la kwanza kutupilia mbali mswada wa BBI. Makabiliano kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji yaligeuka kuwa mchezo wa paka na panya na baadaye ikawa hali ya mguni ponye. Wanaopinga mchakato wa kufanyia katiba marekebisho katika kaunti ya Murang'a nao wakijitokeza kusherehekea uamuzi huo.
It is unconstitutional na tunasema ni ukweli kwa sababu hii mambo haikuwa imepangwa, haikuwa imekuja on the right time.
Juu vile koti ilisema referendum sio kitu ya mtu mmoja, na vile walisema hakuna maoni tulikuwa tumeitishwa, na hiyo BBI copy hakuna Mkenya hata moja alikuwa amesoma.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.